Mimi mimi hebu sikiliza,
Mume wangu, hebu njoo tumalizane hapa ndani kwanza. Mambo ya mke na mume watu tunaambizana humu ndani na sio nje. Mume wangu,
mimi nakwambia vipi, nililokwambia ndio ufanye hilo hilo, unisikia? Maana hii tabia naona wewe kila siku yajirudia. Mnasema kwa ngapi ndani?
Mume wangu, unatia aibu. Twende ndani tukamalizane jambo la mke na mume. Ni siri hukaa ndani, ikiwa ni masuala ya kupika ya kunini ndani. Ndio maana tukae watu wakajenga nyumba vo na milango na madirisha.
Basi wewe washindwa tofautisha vitu vya siri na vya dhahiri. Hichi ni cha dhahiri, maana wanitia hasira. Nakwambia vipi, ndani mnasema kwa ngapi walobaki?
Watatu.
Watatu eh? Kama mnasema watatu ndani, msikiliza vizuri. Jana kwa na wangapi? Jawe kwa sita wale.
Samaki sita.
Jana wepika watatu, si ndio? Ukaniwekea kipande tena cha nkia.
Mume wangu, subiri nikwambie.
Haya.
Kaja mdogo wako Diki, kaja.
Ehe.
Nimemtengea chakula shemeji yangu.
Haya, ndo kampa samaki wawili.
Ushanifahamu? Ah ah.
Eh.
Sisi ni majirani.
Eh.
Bi Fatuma na Bi Hadija.
Ehe.
Tunapelekeana.
Ehe.
Kwa hiyo nikampelekea na kipande chingine nikalamia kipande nikakuwekea wewe.
Sasa nisikiliza maneno yangu. Mimi ujumbe wangu huu nakuachia tena naondoka. Mimi nitakavyo. Samaki jana walikuwa sita kwa hesabu mimi nilonunua. Mchele kilo ya mchele ndani imo, viungo ndani vimo. Mna samaki watatu walobakia kwa hesabu yangu. Kwa hiyo katika hao watatu ukishamaliza mapisio, mie katika ugavi uniweke samaki wawili na kipande, ili kile kipande kifidie cha jana, iwe mimi nakula samaki watatu. Unisikia?
Sasa mume wangu nikikutilia hivyo wawili na kipande, majirani nawapelekea nini?
Sijamaliza. Jirani, hicho kipande hicho ndo nitagawiana tena. Nakwambia endapo, sikiliza vizuri, tuliza akilio ya kutwangia yankwambiayo. Kama endapo heniwekea samaki wawili na nusu siku ya leo, basi hiyo ndo talakayo, wenda kwenu.
Eh?
Unisikia?
Haki ya Mungu na Mtume. Maana kwanza umenikosha bwana we. Unanitundikia talaka kwenye jambo la samaki mwanaume we.
Ha, samaki wale na jambo dogo, matoyo yale matoezi
Kwa hiyo nyie ndo wale wanaume mnaotundikia wake zenu talaka, si ndio? Na we kwenye hilo kundi kumbe umo. Hivi unajiamini kwanza ukitoa talaka? Hiyo ukitundika hiyo talaka unajiamini?
kwa samaki.
Eh?
Ah, najiamini sana.
Huyo samaki vipande visamaki yenyewe vile viduchu vipata hapa na alafu nitizame na mie. Unajiamini kwanza wewe kunitundikia talaka kwanza? Yaani unajimudu hasa kunitundikia mie talaka?
Sasa utajua mwenye hayo manyama tumehamnishughulishi na wewe unakuchukua kwenu kwa mwembamba kama ujiti. Kilichokupa hayo manyama ni hayo masamaki yangu ya dokoa huko jikoni, ala huna mapisi huna nini wadokoa, ukiniwekea memiba na vichwa. Nakonda nakwambia ninachoka kama ua makuti. Jitie ujuba na jeuri, usifanye nikwambiavyo urudi kwenu. Kama hutafifia we kama bofu loja lotoka upepo.
Yaani kumbe ndo nyie wanaume mnaotundika talaka. Mkishatundika talaka, ikishasihi ile talaka mwanamke lile jambo kalifanya, mwende mkasumbue mashehe kwamba mimi nilizungumza tu talaka haijawa. Ah, natundika talaka nishaifuta mie. Wewe wajua wewe ukitundika talaka jinsi ya kufuta talaka wajua wewe? Baadaye waniona napita njiani mtoto wa kike na tamba. Uje unaambia mie nishaifuta mie ile talaka. Yafutwa hivyo? Maana nyinyi wanaume wa siku hizi kazi yenu ni yaani jambo dogo tu la kipumbavu lilikuwa halina kichwa wala miguu, lilikuwa si jambo la msingi, mwatundika talaka. Na sio wewe peke yako, yaani wanaume wengi baadhi yenu ndio tabia zenu hizo. Na alafu siku mbili tatu, mume wangu mie ushaniacha, umenitundikia talaka. Mke wangu mie pale kwa nazungumza utani sijui nini nini, tenze tu kwa shehe, uende ukamwambia shehe kama talaka haikuwa. Hivi una akili kweli wewe?
Mie nakwambia si wale watundikao talaka alafu akaenda kwa masheo katafuta tafuta uchochoro ionekane talaka hesihi, sijui aendelee kuishi, sijui mie siye. Mie roho yangu nasema nayo, mie nishakutundukia na ole wako. Ukilifanya likitimia ikiwa ni talaka, nakwambia utaniona tunu, sikupigi miskoli, sikutumii meseji, wala njia ya kwenu siipiti, roho yangu naiweza. Sasa kama atakashindana na mie, hao samaki wawili na nusu usiniwekee uone.
Hebu nitizame mimi.
Hiyo ndio utakapoiona zahma. Mie hanifanyishughulisha hayo mwili manyama tu hayo na
Majama, wakati wewe unaona alikuwa kushughulisha kitu gani uso haya wewe mwanaume?
Sasa kama
Si umetundika talaka wewe? Nataka nikuonyeshe wewe ukawape mfano na wanaume wenzio wanaopenda kutundika talaka. Na talaka kutundika kwangu mimi ni kama dharau.
Ngojea sasa ni wale hao samaki na hiyo talaka yako ulioitundika, sijui utaifuta vipi, maana kwa hata jinsi ya kuifuta.
Ina maana hebu niekea.
Nakula.
Ah, ndawala kabisa mie. Ndawala kabisa.
Ukatundika hiyo talaka.
Look at that. You look like.